Ambavyo tunarejea katika Morning Trumpet, na sasa ni wasaa kuweza kufanya mapitio ya yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti katika juma hili. Hapa studio tumewaalika, tunaye Ezekiel Kamwaga, yeye ni mhariri mwandamizi hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana Nurdin.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah kwa kweli.
Lakini pia tunaye Dotto Paul, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma. Karibu sana Dotto.
Asante sana.
Juma lililopita nilikuwa na kijana wangu Mkoko, nikawa namuuliza uliza lini tutaanza na maneno ya mwanzoni alafu ndo tutaje Egbert Mkoko.
Subirie kidogo.
Na wewe tusubirie.
Subirie kidogo.
Yeye aliniambia labda kuanzia 2019.
Yeah, nafikiri ni nyakati hizo. Na tunaendelea kusubiria, lakini wanasema unapofanya hayo masomo hawapendelei sana kuulizwa umefikia wapi, utamaliza lini.
Hizo hizo. Ni muhimu, lakini unajua kwa sababu kuna watu wanakuwa Wakenya wanasema wanatashwishwi.
Ni kweli.
Na ndivyo ambavyo tutakuwa sote hapa kwa ajili ya kuangazia hayo ambayo yametokea. Juma hili imekuwa ni wiki ambayo imegubikwa na taarifa moja kubwa zaidi, naweza tukasema namna hiyo, na hii ni kuhusiana na kifo cha mwanafunzi aliyekuwa akisoma katika chuo cha usafirishaji NIT. Huyu amezikwa jana, ni Aquilina. Kifo chake kilitokea siku moja kabla kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Magazeti yameandika mengi tangu siku ya kwanza ya tukio lenyewe ambayo ilitokea siku ya Ijumaa. Gazeti yakaanza kuandika Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na hatimaye leo magazeti pia yameendelea kuandika taarifa hiyo baada ya kufanyika mazishi yake hiyo jana kule Rombo, ambako serikali iliwakilishwa na waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako. Tutaweza kuona namna ambavyo taarifa yenyewe ilianza kuandikwa tangu awali katika magazeti hayo. Tutaona picha hapo muda sio mrefu. Limekuwa ni tukio ambalo limevuta hisia za wengi. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na tukio lenyewe, wengine wakihusisha na siasa, wengine wakitaka siasa isihusishwe, lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi wakihusianisha kwamba kama si siasa lisingetokea. Wengine wanagusa pia mamlaka nyingine wakisema kwamba zinapaswa kuendeleza kuweka umakini wa hali ya juu ili wananchi waendelee kuwa salama na mali zao pia ziwe salama. Wananchi wenyewe wanaandika kifo cha mwanafunzi chagusa kila kona. Walitumia maneno hayo tu kuweza kuandika. Imeandikwa kwa ufasaha ambao wanapaswa tangu tukio lenyewe limetokea, ama ni kama watu walivutwa na kubadilishwa kutoka katika mwelekeo mmoja kupelekwa katika mwelekeo mwingine.
Mimi kwa maoni yangu nadhani limeandikwa vizuri. Waandishi wa habari wamelipa uzito ambao unastahili, lakini pia kwa kuzingatia pia mazingira ambayo yapo kwa sasa katika vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo wanafahamu pia kwamba wanaweza wakaandika, lakini pia kwa kiwango fulani, isitoke nje kwa kiwango. Kwa hiyo wamejitahidi, na kwa mara ya kwanza nimeona tukio la mtu kufariki ambaye sio mwanasiasa, sio kiongozi, sio mtu maarufu, lakini habari yake imepewa ukurasa wa kwanza. Kuna siku niliona wiki hii gazeti la Mtanzania ilikuwa ndio habari pekee kubwa mbele kwenye gazeti, na hii sio heshima ambayo mara nyingi vyombo vya habari vinatoa kwa watu ambao sio watu maarufu, sio viongozi na kila kitu. Kwa hiyo vyombo vimejitahidi, lakini kubwa katika ili tukio la kifo cha Aquilina ni kwamba sifa yetu kama nchi imeanza kidogo kuyumba. Nimeona video ya mtu akiuliza swali kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UN kule New York. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetuchafua, na vyombo vimejitahidi kuandika kama ilivyokuwa, lakini kwa vyovyote vile kama nchi ni lazima tuangalie ni namna gani tusiendelee kufanya vitendo ambavyo vina Kuchafua heshima na taswira ya nchi yetu, kwa sababu nchi zingine kitendo cha kufa kwa mwanafunzi ambaye wala alikuwa hahusiani na hilo tukio, alikuwa na safari zake, alikuwa anakwenda kwenye mambo yake ya kitaaluma, anapata tukio kama hili, ni kitu ambacho kwenye baadhi ya nchi hawatuelewi imetokea. Yaani Nurdin, ungekuwa uko nje ya Tanzania, huko Marekani, unaambiwa huyu alikuwa kwenye basi linapita sehemu nyingine kabisa, kapigwa risasi amefariki, ni kitu ambacho watu wengine hawatuelewi. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha, lakini kwa maana ya vyombo vya habari mimi nimeridhika kwamba wamejaribu kulitendea haki tukio.
Mtanzania wameandika kwa heri ya Aquilina, ndio habari ambayo ulisema ilitawala ukurasa wa mbele peke yake. Lakini pia Habari Leo kuna siku waliandika wakasema gharama kumzika Aquilina milioni 80. Nipashe wakaandika mabango ya tawala kumwaga Aquilina. Ukweli kifo cha Aquilina usipindishwe. Ni baadhi tu ya headlines ambazo zilikuwa zikielezwa kulingana na matukio yenyewe, kwa sababu tangu kifo mchakato ulikuja tukashuhudia kwamba familia ilieleza makadirio ya mazishi yanakuwaje, baada ya serikali kusema itagharamia kuagwa kwake kwenyewe pale NIT, na namna ambavyo simanzi litanda na matamko ambayo alitolewa akiwemo pia viongozi wa dini kusema kwamba la, umefika wakati mambo kama haya yashughulikiwe kwa kuwa yanaeleweka. Dotto, kitaaluma zaidi amegusia Kamwaga akisema kwamba hii imekuwa ni tukio la kitofauti. Hatujazoea mtu wa kawaida kabisa, mwanafunzi wa chuo cha NIT, mtu kutoka kule Rombo ambaye sidhani kabla ya hapa alikuwa akijulikana namna hiyo, kupewa heshima namna hii. Taaluma imefanya kazi yake ipasavyo.
Asante Nurdin. Na nafikiri katika hilo nirejee kwanza kwa kuanzia hapo alipoishia Kamwaga kwamba mara nyingi habari nyingi zinazochukua uzito mkubwa mara nyingi tunafahamu inakuwa ni habari za kisiasa, habari za wenye madaraka, na hata katika taaluma ya uandishi wa habari mojawapo ya vigezo vya habari kuchukua nafasi kubwa ni ule umaarufu au ukuu wa mhusika. Lakini pamoja na kwamba chanzo kimehusishwa sana sana na kilichotokea ambacho kilikuwa cha kisiasa, lakini bado ule usiasa uliondoka na ikaja swala tunaloita ubinadamu, ile hali ya ubinadamu. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema ham au interest ya kibinadamu. Tunasema kuna zile habari za tunaita kwa Kiingereza human interest. Na hizi habari mara nyingi kuweza kuvuka hata kuwa ni habari kubwa huwa ni ngumu kweli kwenye vyumba vya habari na hata katika majadiliano huko madarasani kwenye vyuo inabidi kueleza kwa namna ya hali ya juu sana kwamba ni kwa nini sasa habari ambayo ina yale mashiko tu ya kibinadamu na si mashiko ya kisiasa, ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kifedha, habari ambayo ni ya kibinadamu iweze kushika na kuwa habari kubwa. Lakini hii imevuka kwa sababu kadhaa ambazo zimeelezewa. Mojawapo ni aina ya mhusika kwamba matarajio yaliyokuwepo, wengi walijua kwamba inawezekana labda alikuwa kwenye maandamano, lakini baada ya waandishi kufanya kazi yao na nafikiri tunaweza kuwapongeza waandishi katika hili, wamejitahidi sana, ukianzia waandishi wale ambao sio rasmi, kwa sababu hii habari iliibuliwa sana na mitandao ya kijamii mwanzoni kabisa tukio limetokea, lakini baadaye magazeti, vyombo vya habari vingine vimejaribu kuchimba na kukawa na hakuna tena ubishani kwamba yule alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa na safari zake. Hilo ni fact ambayo haijabishaniwa tena. Matukio mengine kungekuwa na ubishani mkubwa bado kwamba ni kweli au sio kweli, lakini kwa kazi iliyofanyika na wale waliokuwa wakitafuta hii habari hapakuwa na ubishani tena. Lakini la pili ambalo linaweza likatuonesha kwamba habari hii imekuwa na nguvu kweli Ni kwa namna ambavyo imeshika katika kuwa habari kubwa, kwa maana ya kwamba magazeti pamoja na ups and down, pamoja na kuanguka na kushuka, kwa sababu kupanda na kushuka kwa nini hasa kiwe ndo agenda. Mathalan, nakumbuka kulikuwa na ubishi mkubwa sana hata kwenye vyombo vya habari pale ambapo magazeti mengi tena magazeti makubwa, umeonesha hapa nafikiri ni Habari Leo, lakini siku hii ambayo ilikuwa inaelezewa kuhusu gharama ilikuwa karibia magazeti manne matano ndio ilikuwa habari kubwa. Unakuta Mwananchi walisema gharama itakuwa hii, na kuna watu walipinga sana hili. Kulikuwa na ubishi mkubwa sana kwamba kwa nini gharama iwe ndo habari kubwa na sio mwendelezo wa kutafuta chanzo au nini hasa kilitokea kwa huyu binti kufariki. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hoja kwamba ni kweli habari hii imechukua nafasi kubwa, na kitaaluma ilikuwa na vigezo vingi vya kuifanya ichukue nafasi kubwa. Kwanza ni hiyo hali ya ubinadamu, human interest, kwa maana ya kwamba kulikuwa na ile hisia nyingi za kuomboleza, hisia za huruma, sympathy kwa karibia kila grupu, kila kundi la watu, wawe ni wanafunzi wenzake, lakini walimu, lakini vile vile hata wananchi wa kawaida. Lakini vile vile kuna jambo jingine ambalo limepelekea hii habari iwe kubwa, ni kwamba mara nyingi kumekuwa na hisia kwamba siasa ni mambo ya wanasiasa, kwamba usipojihusisha kabisa na masuala ya siasa, kuna hiyo hisia kwamba usipojihusisha kabisa na masuala ya siasa hauwezi ukapata madhara yoyote. Lakini sasa watu wameanza kujadiliana kwamba kumbe maamuzi yanayofanyika kisiasa, iwe ni kupiga kura, iwe ni kushiriki mikutano, au iwe ni kujadili au kuchangia nini kinaendelea katika siasa, yana athari ama moja kwa moja au isiyo ya moja kwa moja kwa kila mwananchi. Na hiki ndio kimeonyeshwa kwamba kumbe unaweza ukawa kwenye safari zako, lakini mambo yanayoendelea ya kisiasa yakakupatia athari mojawapo. Kwa hiyo hii kuna sababu nyingi sana ambazo zimefanya habari hii iwe kubwa na iweze kuandikwa na magazeti au na vyombo vya habari kwa muda sasa.
Nipashe Jumatatu aliandika Chadema yabaki kijiuliza si hakino. Hii ni kutokana na chaguzi ndogo ambazo zilifanyika. Na akasema ili tukio ambalo tulikuwa tunalijadili pia ilikuwa ni kuanzia huko, alafu ikatokea tukio na kuendelea. Chadema na wamepoteza majimbo mawili ambao walikuwa wakiyashikilia. Mmoja alikuwa anashikilia wao, mmoja alikuwa anashikiliwa na CUF. Chadema alikuwa anashikilia kule Siha, Kinondoni ilikuwa ni ya CUF. Lakini pia ukiangalia taarifa yenyewe inaonekana kwamba idadi ya wapiga kura pia imekuwa ni ndogo na vitu kama hivyo. Uchaguzi wa namna gani?
Kwa kusema kweli kwenye uchaguzi sisi tumeshinda viti vyote viwili, lakini ni uchaguzi ambao hautakumbukwa kwa ushindi wa CCM. Utakumbukwa kwa ajili ya kifo cha Aquilina na utakumbukwa kwa ajili ya matukio mengine ambayo yalifanyika nje ya uchaguzi. Kwamba kwanza, kwa nini kifo kilitokea? Ni kwa sababu watu wa Chadema walikuwa wanaomba viapo kutoka kwa mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi ambaye angeweza kuwapa siku 3 zilizopita, 4 zilizopita, 5 zilizopita.
Viapo
Ukumbuke kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni alikuwa anasimamia mpaka Ubungo, kwa sababu Ubungo ilikuwa jawa manispaa. Kwa hiyo safari hii vituo vilikuwa 613. Ina maana wakati wa uchaguzi wa 2015 vituo vilikuwa vingi kabla zaidi ambavyo viko sasa hivi, lakini bado aliyekuwa mkurugenzi wakati huo aliweza kuhakikisha kwamba watu wanapata viapo kwa wakati. Lakini sasa hivi katika eneo dogo viapo havijapatikana, watu wanaandamana, mtu anapoteza maisha. Lakini Nurdin, uchaguzi umefanyika Kinondoni, waliopiga kura ni 17% waliotakiwa kupiga kura. Kwa hiyo maana yake ni kwamba 83% ya wapiga kura hawakupiga kura. Kwa hiyo huyu ni mbunge aliyepatikana kutokana na 17%.
17.
Na tunasema demokrasia maana yake ni wengi wape.
Yeah.
Demokrasia ya Tanzania tunasema hata kushinda kura mbili wewe umeshinda. Lakini labda pia unakwenda kujiuliza kwamba hii ndio aina ya demokrasia ambayo tunaitaka. Na mimi nadhani pamoja na Chadema kujiuliza swali kubwa ambalo vyama vya siasa lakini na jamii nzima ya Tanzania tunataka kujiuliza ni kwamba nimeongea na mmoja viongozi wakuu wa upinzani hapa Tanzania na akaniambia kwamba tangu tumeingia kwenye vyama vingi na ameshiriki chaguzi zote kuanzia 95 mpaka 2015, hajawahi kushuhudia kwenye uchaguzi wa marudio ambao kwa kawaida uchaguzi wa marudio huwa idadi ya wapiga kura huwa inashuka kidogo, huwa haiwi kama uchaguzi mkuu wa kila kitu. Lakini pamoja na kwamba uchaguzi haijawahi kutokea watu wakapiga kura ikashuka 20%. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza katika Tanzania, katika jimbo la mjini, katika uchaguzi ambao ulikuwa unaonekana una ushindani, wanakwenda kupiga kura 17%. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kama nchi kwamba ni nini ambacho kimesababisha. Kwa hiyo hivi ni vyama vya siasa viangalie, lakini na jamii pana kwamba kwa nini watu hawaendi kupiga kura. La kwanza. Lakini la pili ambalo mimi uchaguzi nimeufuatilia wote wa Kinondoni na Siha, tumeshuhudia Kinondoni kwamba zikopo kesi za watu wanakwenda kwenye kituo cha kupigia kura, wanachukua sanduku. Mimi nilikuwa napita kwenye vituo, kila kituo kinalindwa na angalau askari wanne. Lakini watu wanakwenda pale, sijui wanaume wanawake, wanaingia kwenye chumba, wanachukua sanduku, wanatoka nalo, wanarudisha. Sasa nadhani utani, ni utani, lakini inaonesha kwamba katika mazingira kama haya, Nurdin, unakwenda kupiga kura, unapigaje kura katika uchaguzi ambao mtu anakwenda anachukua boksi anarudisha? Labda ndio maana mtu anaenda kupiga kura. Kwa hiyo lazima haya mambo tuyatengeneze. Na kwa kweli Nurdin, kusema la kweli, funzo kubwa ambalo mimi nimeliona kwenye uchaguzi, na sijui kama ndio issue ambayo Chadema wanajiuliza, ni kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko katika sheria zetu za uchaguzi za Tanzania. Kuna mapungufu. Na tulichokiona safari hii, mimi kwa maoni yangu, ndio picha ya kwanza ya nini kitatokea 2020. Itakuwa maajabu makubwa sana, itakuwa ni kitu kibaya sana tukifanya uchaguzi wa rais au wa bunge alafu 17% tu ya Watanzania ndio wakajitokeza. Itakuwa ni kitu kibaya. Lakini pia kama safari hii kuna tukio kama hili limetokea la Akwilina kwenye uchaguzi, mtu mmoja amefariki, tusipopunguza au tusipoondoa matatizo madogo madogo yanayosababisha kifo kama cha Akwilina, kuna uwezekano mkubwa kwa mwaka tunakokwenda damu nyingi zaidi zitamwagika. Kwa hiyo ni lazima tuondoe viashiria vya matatizo yanayokuja mbele. Yaani tutumie uchaguzi huu kuondoa mapungufu yaliyojitokeza ili kupunguza matatizo makubwa zaidi mwaka 2020. Na hofu yangu kubwa na kitu ambacho ni rai yangu kwa watu wa upinzani na wa CCM ni kwamba wakati tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2020 tusiende kwenye uchaguzi au tusiingie uchaguzi kama tunakwenda vitani. Kwa sababu hii ndio naona sasa hivi kwamba sasa nimesikia kauli hapa juzi kwamba watu wanasema sasa tutakuwa kondoo tena. Kuna mwanasiasa mmoja upinzani nimekwenda kwenye mkutano wa hadhara amesema kwanza sheria ya Tanzania haikatazi mtu kutembea na panga. Yaani ukitembea na panga sio kosa. Anasema sheria ya Tanzania haikatazi mtu kutembea na mawe. Ukianza kusikia hizi taswira, nadhani baadaye utakuwa pia kuna matukio mengine umeanza kuona watu wanauliwa kwa mapanga na kila kitu. Wenzetu ambao tulikuwa tunasema zamani kuna matatizo walianza namna hii kwa mambo haya madogo madogo, jamii ikayadharau, baadaye ikaja kutoka nchi zikalipuka, tukapoteza hata kidogo ambacho tunacho. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kilichotokea kwa uchaguzi huu kitufundishe na tuweke mazingira yatakayosababisha chaguzi zinazokuja ziwe salama na za kidemokrasia na ambazo watu wataona kwamba kwenda kupiga kura kunaweza kuwapa kitu ambacho wao wanakitaka.
Dotto, ni chaguzi za namna gani? Na pia tuangalie ripoti yenyewe ya vyombo vya habari. Sijaona watu wakifanya tathmini toshelezi ya yaliyotokea katika hizo chaguzi, ikiwemo labda idadi ndogo ya watu, matukio kadhaa ambayo pia yamejitokeza na kuonekana labda kufanya mlinganisho. Je, hii ndio safari tuendayo ama kutakuwa kuna mabadiliko baadaye na mwitikio wa wananchi utakuwa ni tofauti katika chaguzi kama hizi?
Asante. Nafikiri bado tukirejea kwamba ni bahati mbaya sana uchaguzi au chaguzi hizi mbili kwamba Siha na Kinondoni, kwamba siku chache kabla, nafikiri siku moja, masaa machache kabla watu kwenda kupiga kura, ndio tukio hili la La kifo cha huyu mwanafunzi likatokea, na ni bahati mbaya sana kwamba ni tukio ambalo ndio limetawala vyombo vya habari, lakini bado hii haitoi nafasi kwa maana ya kwamba hatuwezi tukadharau kufanya tathmini, na nafikiri ni wito kwa vyombo vya habari kwa sababu ndio vyenye jukumu kubwa la kuingia ndani zaidi na kuonesha hali halisi ilivyo, kwamba pamoja na tukio hili limeendelea kuwepo, na uzuri na ubaya ni kwamba lina uhusiano moja kwa moja na uchaguzi huu uliofanyika. Kwa hiyo sasa bado tunahitaji kufanya tathmini. Tathmini inaweza ikawa ni ya haya mambo machache yaliyotokea wakati huu, lakini pia inaweza ikawa ni tathmini ya muda mrefu zaidi wa kabla ya haya mambo kutokea. Mathalan, tunapoongelea chaguzi hizi zimetokea kwa sababu ya watu kujiuzuru ubunge, sio chaguzi ambazo chaguzi ndogo ambazo zinatokea labda mbunge amefariki au kuna matatizo amepata, labda amefungwa au amevuliwa ubunge, lakini ni uchaguzi mdogo uliojitokeza kwa sababu ya watu kujiuzuru na kusema kwamba wanahamia chama kingine, na kwa sheria tulizonazo kwamba mtu anadhaminiwa na chama.
Amevuliwa na mahakama.
Kwa hiyo akidhaminiwa na chama lazima ndio awe mbunge. Kwa hiyo hii ndio sababu mojawapo. Na kwa hiyo tathmini mojawapo ya kwanza nafikiri tuangalie sheria zetu tunaweza tukazirekebisha vipi linapokuja swala la kwamba tunaweza tukaendelea na hizi sheria kwamba mtu anajiuzuru tu na tunatumia gharama kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia hivi sasa, ukiachia mbali wabunge, angalia madiwani wangapi hivi sasa ambao kuna haja ya kufanyika uchaguzi mwingine. Hilo ni moja. Lakini la pili, kama alivyosema Kamwaga, ni kwamba tunatazama vipi matukio yaliyotokea kipindi hiki tunapoelekea 2020. Hii ni 2018. Na kwa kawaida mara nyingi mwaka wa uchaguzi karibia mwaka mzima huwa ni mwaka wa uchaguzi. Ni tofauti na kusema kwamba tunasubiria mwezi wa 10 hivi ndio mambo yatapamba moto. Mara nyingi kuanzia mwezi wa 4 ndio zile shamra shamra na matukio mbalimbali ya uchaguzi yanaanza. Kwa hiyo tukihesabu sasa hivi huu ni mwezi wa 3 tunaelekea 2017, 2018.
18.
Maana yake tuna mwaka mmoja tu na nusu kuelekea kwenye uchaguzi. Sasa hii ni tathmini ya kutumia walau kuona kwamba nini kitatokea. Ukiangalia matukio yaliyotokea na namna sheria zetu zilivyo. Je, tuna haja ya kuwa na wawakilishi ambao wataenda kusaidia sheria hizi tuweze kujaribu zibadilishwe, hata kama ni ngumu kiasi gani, lakini tuangalie mazingira haya ni gharama kiasi gani. Tumeambiwa kwa mfano takriban bilioni 1 inatumika kwa jimbo moja. Je, hizi kata nyingine zote ambazo kumefanyika uchaguzi
Wastani wa milioni kama 250 hadi 300.
kwa kila kata, ni fedha nyingi sana, fedha ambazo zingeenda kwa ajili ya visima, kwa ajili ya maji, fedha ambazo zingetumika kujenga maabara, fedha ambazo zingetumika kuwapa mikopo wanafunzi. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tunatakiwa tuangalie, lakini vile vile tuangalie hili ambalo amesema Kamwaga kwamba hivi ni demokrasia ya aina gani ambayo sasa tunaitaka kama nchi. Je, tunahitaji sana demokrasia ambayo ni hiyo ya kwamba mtu akijiuzuru tukafanya uchaguzi tena? Hilo ni moja. Je, ni demokrasia ambayo tunahitaji kufanya kampeni? Labda tuwe na mjadala wa kitaifa na waandishi wa habari na vyombo vya habari vijaribu kuchagiza masuala kama haya, kwamba inawezekana tunahitaji mjadala wa kitaifa kuonesha kwamba ni aina ya demokrasia ipi ambayo tunahitaji ili wananchi wawe salama, kwa sababu masuala ya wananchi kuwa salama sio tu ya vyombo vya dola, lakini vile vile na watu wenyewe, mioyo yao ina usalama kiasi gani, ili sasa waweze kufuata sheria. Tunaweza tukawa tunapambana sana kupata maendeleo, tunataka tuwe na hiki na hiki, lakini kama watu hawana usalama na amani kwenye mioyo yao, maendeleo haya hayatakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji mjadala wa kitaifa kuona kwamba tunahitaji demokrasia ya aina gani, lakini vile vile demokrasia ambayo itatusaidia tuwe na maendeleo na vile vile tuwe na amani Kati yetu. Watu wasiuane kwa sababu ya siasa, watu wasiuane kwa sababu ya chuki, kwa sababu wote sisi ni nchi moja. Labda tungekuwa kwamba wengine ni wa nchi nyingine wanatuharibia tu, baadaye waondoke waende kwao, lakini wote sisi ni wa nchi hii hii. Kwa hiyo nafikiri ni masuala ambayo yanatakiwa yawekwe kama ajenda, si tu na vyombo vya serikali na wananchi, lakini vile vile na vyombo vya habari.
Dotto anasema kwamba umewadia wasa wa kuwa na ajenda pamoja kama nchi, kama taifa, kuwa na mjadala wa kuweza kuangazia demokrasia ama siasa ya namna gani tunahitaji katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukiishi na kuota kuwa na maendeleo katika taifa hili, kuwa na Tanzania ya viwanda, lakini dosari, umwagaji wa damu hapa na pale umekuwa wakati mwingine huenda ukawa unarudisha nyuma hizo jitihada na wengine kujihisi si sehemu ya hayo maendeleo ambayo yanaweza kanufaisha taifa ile. Hii ni Morning Trumpet, ni Nurdin Selemani. Tupo katika mapitio ya magazeti nikiwa na Ezekiel Kamwaga, yeye ni mhariri mwandamizi, lakini pia tunaye Dotto Paul ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma. Juma hili TRA walijitokeza hadharani ambako walimwaga mchele kwenye kuku wengi, naweza tukasema hivyo, baada ya kufanya uchunguzi wao kuhusiana na zile akaunti ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Askofu Zachary Kakobe kutoka kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, wakaweka bayana walichokigundua. Na hii ilikuja mara baada ya yeye katika mahubiri yake kusema ni mtu mwenye pesa nyingi zaidi ya serikali, ule utajiri ambao anao. Tanzania Daima wakaandika, ndoo majaba ya hifadhi mabilioni ya Kakobe, yabainika hana akaunti yoyote benki. TRA wabaini kanisa lake lina bilioni 8. Kwako ilikuwa ni habari ya namna gani?
Mimi niseme ukweli, katika siku ambayo nilisikitika sana ni siku ya hii story, sababu nimeiona TRA wakati mkurugenzi akiwa marehemu Melkizedek Sanare.
No.
Naikumbuka TRA. Nimeona TRA Commissioner General akiwa Harry Kitillya. Nimeiona TRA ambayo Commissioner General akiwa Bade.
Yeah.
Katika akili yangu na kumbukumbu yangu, nilikuwa sijawahi kumuona marehemu Sanare au Kitillya akafanya press conference ya namna hii. Watu wanasema kila zama na kitabu chake, lakini sikutegemea kamishna wa TRA afanye press conference alafu azungumzie habari ya mtu kumuomba msamaha rais. Yaani wewe kazi yako ni kukusanya mapato. Unatuambia mwezi huu tumekusanya bilioni 10, 20 kutoka na hiki, au tumepunguza hiki, tumeongeza hiki. Kutoka hiyo mpaka kuja kusema bwana huyu kamwomba msamaha rais. Unasema hii ndo kazi ya TRA ambayo ipo. TRA ikitoa taarifa kwamba kwenye majaba ya pale kanisani kwa Kakobe kuna mabilioni, hivi kesho kina Kamwaga kwenye bunduki na hivi vyuma vilivyokaza, tukishaja pale kwenye yale majaba kuna mzigo mkubwa namna hii, tukienda pale kesho vijana sisi na silaha zetu yakatokea maafa pale, tutasemaje? Lakini pia kuna swala la kutaja akaunti ya mtu ina kiasi gani cha fedha na kila kitu. Nilikuwa namsikiliza jana kwa taarifa habari, mwenyekiti wa Kimei akasema amana zimepungua katika mabenki, lakini sababu mojawapo aloitoa alisema ni kwamba vyombo vinaingilia sana kwenye akaunti miamala, hakuna usiri.
Kimei Hakuna usiri.
Wakati Kimei anasema hivyo, tumepata taarifa kutoka Mtwara ambako mkuu wa mkoa anasema kuna mtu amezidisha miamala. Sheria za milioni 11 200 weka ndani. Haya yanatokea kipindi ambacho benki za Tanzania, ukisoma taarifa za Benki Kuu zinaonyesha hali yake sio nzuri.
Yeah.
Yes. Na hizi benki kwa kazi zinazozifanya ndio sehemu mojawapo ambayo inakuja kuongeza mapato ya TRA. Kakobe alizungumza yale alizungumza, mazuri au mabaya. TRA ilifanya uchunguzi wake, lakini nadhani kwa kitendo cha kamishna mkuu wa TRA kwenda yeye hadharani na kutangaza leo yatangaza, mimi nadhani ni kitendo ambacho hakijaisaidia TRA. Kwa sababu kweli Kakobe na bilioni 8, kwa nini Kakobe alichunguzwa? Ni kwa sababu ya kauli yake. Lakini je, tunafahamu kwa mfano Gwajima ana shilingi ngapi kwenye benki? Mzee wa upako, kanisa Katoliki, kanisa la Lutherani, wa Sabato. Kwa sababu ukitaja ya Kakobe kwa sasa hivi, kwa vyovyote vile inaonekana kwa sababu walitoa kauli ambayo pengine kuwafurahisha watu. Kwa sababu kama unatangaza kiongozi mmoja wa dini, na tuseme ukweli, tukianza kufuatilia viongozi wa dini kwenye haya mambo, sidhani mwisho wako utaishia wapi. Kwa sababu vyombo vya dini tulivyozoea Tanzania yetu ya zamani, serikali kuna mambo yake inafanya, alafu kuna vitu kuna namna ambavyo unavimanage. Kwa sababu kuna sehemu ukiingia dini kwenye historia ya binadamu ni dini. Dini ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuwapa watu faraja. Yaani mimi naweza kuwa sina hela kabisa. Leo nimeamka na 200. Labda siku hizi nauli tuseme na 2000. Naweza nisinywe chai. Lakini nikaenda kanisani au msikitini, ile starehe pale msikitini ya mahubiri yale, ile dawa inatolewa pale. Unaweza ukatoka pale ukasikia umeshiba. Unaona? Kwa hiyo haya ni maeneo ni sawa na vitu kama kwenye mpira. Kwenye mpira mtu anaweza akawa na 5,000 yake akaenda nje ya taifa, mimi nawafahamu. Akaangalia mechi, akatembea kwa mguu kutoka Taifa mpaka Magomeni, unakuwa na kundi kubwa sana. Ndio starehe yake. Akikaa pale kwenye mpira yeye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiwa serikali unaviacha vina flow, viendi havitoki nje kabisa, lakini kuna namna ya kuvimonitor. Lakini nadhani ili swala la Kakobe na TRA limefanya namna ambayo sidhani kama imeisaidia sana TRA, hata kama kuna matatizo, lakini nadhani kuna vitu kamishna wa TRA amejiexpose, na mwisho wa siku tutamhukumu kamishna wa TRA na taasisi ya TRA kutokana na makusanyo wanayoyafanya kila mwezi kulinganisha na makamishna waliopita wa TRA. Hakuna mtu ambaye atataka kumkumbuka Kichere kwa kuwa kamishna wa TRA aliyetangaza kuhusu majaba ya Kakobe, aliyetangaza kuhusu akaunti za Kakobe. Tutataka kumkumbuka Kichere kwa ubunifu na kwa namna alivyosaidia mapato ya serikali yakaongezeka na yakasaidia kwenye kuiwezesha serikali kutoa huduma nzuri zaidi kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hili swala la TRA la Kakobe, nadhani TRA walipiga hatua wakaenda nje ya mstari.
Okay. Doto.
Ndio. Labda kuongezea hapo na nakumbuka mwaka
Na tugusie kwa sababu moja ya vitu ambavyo Kamwaga amevisema ni kwamba kwa mujibu wa majukumu ya kamishna Charles Kichere na vitu alivyoenda kuvisema kidogo vilileta ukakasi.
ndio.
Na sisi wanahabari, je, tulifanya kazi yetu inavyopaswa kuona kwamba kwa nini kamishna umekuja na hili wakati labda tulitarajia hili, utuambie labda huyu bwana tunamdai kodi kiwango hiki, alikiuka taratibu hizi na vitu kama hivi.
Asante sana. Nafikiri kabla sijatoa mfano ninayotaka kutoa, labda nirejee hapo swali lako kwanza. Nafikiri jambo kubwa la kwanza, sisi kama waandishi wa habari, nafikiri kazi yetu tunayoifanya ni kujaribu kuweka mambo sawa. Kuweka mambo sawa kwa maana ya kwamba kile tunachoambiwa na source wetu au chanzo chetu cha habari, mara nyingi hatukichukui vile vile, lazima tukichakate ili kupeleka ujumbe unaohitajika na jamii tunayoipelekea. Sasa nafikiri waandishi walifanya kazi yao kwa maana ya kwamba walijaribu kuuliza, lakini ukiangalia namna ya swala lenyewe lilivyo, yani swala la kodi, bado swala la kodi linatuweka sana kwenye dilema, hasa kwenye nchi zetu. Nakumbuka mwaka 2009 nikifanya kazi katika gazeti moja la kila siku. Nilitumwa na mhariri wangu kwenda kufuata habari ya wapo wataalamu walikuwa wanazindua kitabu chao. Nafikiri wataalamu wanafahamika sana, mmoja wapo ni Profesa Maliyamkono. Waliandika kitabu, ni maprofesa kama watatu hivi wanne, na walifanya uchunguzi wao kwa muda mrefu. Wakafanya uchunguzi kuhusu ulipaji wa kodi Tanzania, na kitabu chao walikiita Why Pay Tax, kwa nini ulipe kodi. Na mojawapo ya vitu walivyovigundua, na ni jambo ambalo linajulikana sana, lakini wao sasa walikuja na data ambazo zipo kabisa halisi, ni namna ambavyo watu wengi sana hawalipi kodi. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili katika kile kitabu ambalo limefanyia utafiti ni wale wanaolipa kodi Wanaolipa kodi hao wachache wanaolipa kodi ni walipa kodi haswa? Na ndio unakuta sasa kuna masuala ambayo yalikuwemo kwamba wafanyabiashara, watu wanaopata pesa nyingi sana ambazo zitakiwa zilipiwe kodi hawalipi kodi vizuri, lakini wanaolipa kodi vizuri unakuta ni wale wafanyakazi ambao lazima mshahara wao kwa sababu unapitia benki na kwa hiyo lazima serikali inajua na kadhalika, kwa hiyo wanalipa kodi. Kwa hiyo swala la kodi ni tatizo. Lakini swala la pili, watu sasa walipeje kodi ili serikali na hasa sasa kama TRA wafanye mbinu gani kuwezesha watu kulipa kodi. Na nafikiri ndio serikali ya awamu hii imekuja na hii msukumo. Kodi nafikiri ni mojawapo ya vipaumbele vikubwa sana. Sasa katika vipaumbele hivi inawezekana kwa namna moja au nyingine tunafanya sasa ile kila kinachokuja mbele yetu lazima tukitumie kama namna ya kufanya watu walipe kodi. Lakini inawezekana sasa swala au tatizo kubwa ni kwamba je, tunatumia mbinu ambazo kweli ni sahihi? Na hilo sasa ndio maana tunakuta sasa press conference ya commissioner anajaribu pia kuonesha kwamba kuna mtu ameomba radhi na kadhalika. Nafikiri jambo kubwa lilikuwa ni maswali ambayo yalikuwepo. Sisi katika uandishi wa habari nafikiri mhariri anafahamu hapa, mojawapo ya jukumu kubwa tunapoandika habari zetu, tunaporipoti, mojawapo tunajiuliza sana maswali gani ambayo tutakuwa bado tumeyabakiza kwa msomaji au msikilizaji, kwamba hii habari yote ilivyo, je, kuna swali lolote ambalo tumelibakiza kwamba akisoma hii habari au akisikiliza bado atakuwa anajiuliza mbona hapa hawakuandika hiki? Na hicho ndo kilichobaki kwenye hii habari. Maswali kadhaa yaliachwa, mojawapo wananchi wengi wanataka kujua ni kwa kiwango gani au ni kwa namna gani taasisi za dini zinalipia nini kodi na hazitakiwi kulipia kitu gani kodi. Hilo ndio swali mojawapo kubwa. Lakini swali la pili ni hilo kwamba kama huyu ni kiongozi mmoja, taasisi moja ya dini imefuatwa na wamejaribu kuona kwamba kuna hiki na hiki na hiki, watu wanaendelea kujiuliza hivi baada ya pale wataenda tena kwa viongozi wengine au wataenda kwa taasisi zingine za dini? Kwa sababu tayari pale kuna tip kwenye waandishi wa habari wanasema kuna tip, kumbe kuna shida, inawezekana kuna shida kwamba watu hawajui vizuri sasa taasisi za dini zinalipaje kodi. Kwa hiyo sasa mimi napoliangalia hili, inawezekana kwamba bado kuna maswali yalitakiwa yajibiwe. Na vile vile swala jingine ni hilo kwamba nikirejea kwenye kile kitabu cha kina Profesa Maliyamkono ni kwamba inawezekana lazima tunatakiwa kurudi, si tu serikali, si tu TRA, lakini hata waandishi wa habari, turudi kwenye kuonesha njia sahihi za watu kulipa kodi. Tunaweza tukawa tuna nia nzuri kabisa ya watu kulipa kodi, lakini tunaenda kwa namna ambayo itakuwa ni ya muda mfupi. Lazima kuwepo mkakati wa kuwafanya watu huu uwe utamaduni na si watu walipe kodi kwa matukio, kwamba ikija serikali hii watu watalipa kodi kwa sababu ya aina ya msukumo uliopo, lakini baada ya serikali hii ikija serikali nyingine tunarudi kule kule. Kwa hiyo je, tunawafanyaje watu wawe na hii utamaduni na waone ni kitu cha kawaida? Ni kwa jinsi gani?
Kulipa kodi.
Ni kwa namna ya kuwaonesha kwamba hii ndio njia sahihi. Unapolipa kodi, fedha hii ndio hii ambayo itakuja kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo nafikiri lazima hii mitazamo iwekwe sawa, ama na waandishi wa habari au na serikali yenyewe.
Naam, tumegusia hilo ambalo linahusiana na Askofu Kakobe. Lakini pia juma hili kulikuwa na mkutano ambao uliandaliwa na TCD, wale watu wa masuala ya demokrasia, chini ya mwenyekiti wake James Mbatia. Lakini pia walialikwa viongozi wa dini pale kwenye shughuli yenyewe. Kando na mkutano huo, watu wakaeleza hisia zao kulingana na hali ya mambo ambayo inaendelea. Mtanzania wenyewe aliandika, Askofu KKKT asema kutenganisha dini siasa haiwezekani. Adai viongozi wa dini wanaongea siasa zaidi ya miaka 2000 sasa. Ndani ya habari hii ambako walimnukuu Askofu Benson Bagonza ambaye yeye ni askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, Alieleza kwamba hata hivi vyama vya siasa na taasisi nyingine zilizopo hazina umri hata wa miaka 100. Kwa nini leo hii umzuie kiongozi wa dini kuzungumza siasa, akinukuu na kurejelea namna ambavyo viongozi wa dini wamekuwa na mchango mkubwa katika hali ya mambo ilivyo? Huu ulikuwa ni mjadala mkubwa sana katika kipindi fulani, ukapoa, lakini naona bado viongozi wa dini wanaonekana kwamba kuna vitu haviwaridhishi kidogo, wanaona sio hivyo, tusiende huko, mwelekeo ubadilike.
Ndio. Nani, unajua ili swala la kutochanganya dini na siasa lina historia ndefu sana hili. Na mara nyingi wanasiasa wamekuwa wakilitumia kwa faida yao. Wakati wanapoona dini inawasaidia wanaitumia dini. Wakati wanapoona dini haiwasaidii hawaitumii dini. Turudi nyuma miaka 55 60 iliyopita. Kama ulikuwa una mtu anasikiza simulizi za Mwalimu Nyerere, atakusimulia simulizi moja na kina Sheikh marehemu Suleiman Takadiru, namna wakati fulani walimwambia leo tunafunga, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ili kwamba Governor Twining aondoke. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa hajawahi kufunga, ikafika saa 10 mwalimu akasema kichwa kinamgonga sana, naomba Panadol. Sheikh Takadiru akamwambia subiri, Muda bado.
muda bado.
Alafu Mwalimu Nyerere saa 12 baada ya kufuturu, Sheikh akamuuliza vipi kichwa kidogo bado? Yeye akasema hapana, nimepona. Akamwambia ilikuwa njaa. Sasa ilikuwa TANU na mashehe wa dini wanasali, wanamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie wamuondoe Twining. Mashehe wakati ule dini na siasa vilichangamana. Ilikuwa wakati huu. Na sio mara moja, sio mara mbili, viongozi wengi wa kisiasa hata wakiwa wana mambo yao ambayo hayawezi kuwaambia watu, sehemu ambako mara nyingi wamekuwa wakienda na kuzungumza nao kwa uwazi kabisa ni viongozi wa dini. Na ndio maana angalia, kuna nchi kama Uingereza ambao sisi ndio tumerithi vitu vingi sana kutoka kwao. Mkuu wa kanisa la Anglikana ni malkia. Malkia ndo kama mfalme, ndo mtawala. Kwa hiyo malkia na kanisa vimefungamana. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha tena hapa dini na siasa. Angalia nchi kama Marekani, watu wanaomuunga mkono Trump na waliompa madaraka Trump wanasema ni wazungu wa kipato cha kati na cha chini, lakini wengi wao ni wahafidhina wa kidini ambao Wakristo wa siasa kali na kule. Kwa hiyo unajua kabisa kuna, ndio maana Trump akiongea jukwaani anasema mimi siwezi kuruhusu mtu pengine kutoa mimba, siwezi kuruhusu kuja Marekani yangu, mimi siwezi kuruhusu wageni wenye dini nyingine waje wajae Marekani alafu watuondolee dini yetu. Ile ni dini kwenye siasa. Kwa vyovyote vile hatuwezi kutenganisha dini na siasa. Ambacho mimi nakiona mara nyingi hapa ni kwamba wanasiasa wana uwezo mkubwa sana wa kuitumia dini kwa namna ambao wanaona wakati inafaa. Kwa hiyo akiona sasa hapa dini haiko nao, wanasema ya Mungu mwachie Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Lakini wakati wanapohitaji dini kufanya mambo yao wanaitumia dini. Kwa hiyo mimi nadhani alichosema Askofu Bagonza mimi nakubaliana nacho 100%, na ni ukweli kabisa kwamba hatuwezi kutenganisha dini na siasa. Isipokuwa kwa Tanzania yetu ambayo tumeijenga, hatutaki dini ya mtu ikawa ndio sera yake ya kumuingiza kumpa madaraka. Kama vile ambavyo hatutaki kabila la mtu ndio liwe tija yeye kupata madaraka. Lakini tunaamini kwamba Tanzania na makabila yake. Mimi Kamwaga kila mwisho wa mwaka lazima niende kwa wazee wangu kule nikamwagilie ndio mila zetu. Kwa hiyo ule sio ukabila, ni mila zetu sisi zipo. Sasa tutazifanya, lakini sio kwa sababu Kamwaga ni Mjaluo au Mnyakyusa ndio endo akawe rais. Kwa hiyo dini ni lazima iwe sehemu ya maisha kwenye siasa za Tanzania. Lakini isitumike sasa dini kwa ajili ya kufanya watu waonekane kama ni viongozi wazuri au watu waajiriwa wazuri au chochote kile. Kwa hiyo mimi nadhani namuunga mkono Askofu Bagonza. Yes.
Na nafikiri Mwalimu Nyerere pia alieleza vizuri wakati fulani akasema kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Na kwa maana nyingine serikali ilikuwa inatambua kwamba nchi hii ni nchi ambayo sio ya kidini, kwa maana kwamba tuna sheria zote ziwekwe kidini, isipokuwa ni kwamba wananchi wake wanaruhusiwa kuabudu katika dini zao, lakini vile vile wanapoabudu katika dini zao wanasaidia ustawi wa serikali, ustawi wa nchi.
Na nafikiri tukirejea, yupo mwanafalsafa mmoja kama sikosei, ni Althusser kama sikosei, aliwahi kusema, na hii imetumika sana duniani kote, kwamba ili nchi ziendelee na nchi ziwe hivyo zilivyo, kama ni nchi ambayo inajibidiisha sana katika maendeleo, inajibidiisha katika mambo mbalimbali, akasema kuna vitu vitatu vikubwa vinavyowafanya ama wananchi wake au serikali au nchi yenyewe iwe hivyo ilivyo. Na akaziita hizi ni apparatus of the state kwa lugha ya Kiingereza, kama vitu, kama nyenzo, kama nyenzo fulani kwamba ili nchi iende hivyo ilivyo.
Yeah.
Na hizi alizitaja kama tatu. Mosi akasema ni elimu, kwamba mfumo wa elimu uliopo katika nchi unawafanya watu wawe hivyo walivyo. Kama mfumo wa elimu ni legelege, unawafanya watu wasiwe walioelimika na wakafanya maendeleo, ni kwa sababu mojawapo ya hiyo nyenzo, apparatus of the state, imedorora. Lakini cha pili akasema ni vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari ndio vina jukumu kubwa pia la kuwafanya watu wawe hivyo walivyo. Kama ni kuruhusu maovu au kama ni kuyakemea, ni vyombo vya habari na vinaifanya nchi iwe hivyo. Lakini cha tatu akasema ni dini, kwamba dini zimekuwa na mchango mkubwa miaka elfu, kama anavyosema Bagonza askofu, kwamba dini hivyo zilivyo zinawafanya watu wafikirie masuala mbalimbali hivyo. Kama dini zinawafanya wafikirie vibaya, na nchi nayo inakuwa hivyo. Kwa hiyo dini na siasa ni ngumu kweli, ni ngumu kweli kutenganisha. Ila ni kwa namna hiyo tunasema kwamba kwa sababu wananchi wana dini zao na serikali ina siasa yake, lakini serikali ni watu wale wale ambao ndio wenye dini, na ndio maana wanaenda wakati fulani kwenye misikiti, makanisani, wanapewa platform, wanapewa jukwaa la kuongea, ni kwa sababu kuna nafasi hiyo. Kwa hiyo dini na siasa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Wakati wetu umetukimbia sana, lakini una kitu kimoja tu ambacho unaweza tukaigusia haraka haraka kabla hatujaondoka hapa, ni kuhusiana na kulikuwa kuna ziara ilifanyika katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala KIU, pale ambako Waziri Ndalichako, habari iliandikwa na Habari Leo, waliandika Ndalichako abaini madudu chuo kikuu Kampala, ambako kuna waadhiri, kuna wafanyakazi wanasema kwamba sio waadhiri, walikutwa tu wafanyakazi wengine ambao hawana vibali vya kufanya kazi hapa nchini, lakini kuna wengine walikuwa na kibali kwamba mwanafunzi, lakini amekutwa pale si dereva na nini. Kwa hiyo pia kwa mapato ya nchi imekuwa ikitupeleka kombo. Kwa ufupi, kwa haraka haraka tuanzie
Yes, haraka haraka. Hii mada kwanza nashukuru kwamba tunamalizia kipindi kwa sababu hii mada ndio inafupisha mjadala wetu wote wa leo, kwamba hiki chuo ni utani. Yaani watu ambao wamewahi kufanya kazi Uganda, ukipata historia ya chuo kikuu hiki cha Kampala International University ambacho kinamilikiwa na Hassan Basajjabalaba, tajiri mmoja ambaye ana uhusiano mzuri sana na NRM ya Museveni. Unajua kabisa katika vyuo ambavyo vina matatizo hapa Tanzania ni hiki. Na mimi binafsi kwa kweli najisikia vibaya kusema, lakini ni katika vyuo ambavyo ukisikia mwanao anaenda sijui unampeleka kwa namna gani, lakini kina matatizo. Lakini shida kubwa ambayo tuna Tanzania, tunazungumzia kwenda kwenye uchumi wa kati. Nurdin, uchumi wa kati, ili ufike kwenye uchumi wa kati, tunasema watafiti kwamba unahitaji kuwa na 20% wanasema ya a skilled workforce, wafanyakazi wenye taaluma, weledi, 20% ya wananchi wako wawe na huo uwezo.
Wele.
Unajua sasa hivi Tanzania tuna asilimia ngapi? 2% ya Watanzania ndio skilled workforce.
Bado 18.
Kwa hiyo bado 18%, alafu tunataka 2025 tuwe uchumi wa kati au 2020. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye elimu, na hili tatizo ndio linalosababisha. Ulizungumzia kuhusu analysis ya uchaguzi wa Kinondoni kwamba kwa nini haijafanyika vizuri.
Nasia.
Ni kwa sababu kuna upungufu wa skilled workforce kwenye media. Tumezungumzia kuhusu tukio la kupigwa risasi. Kuna askari akazungumza kwamba risasi ilipigwa juu. Kwa hiyo ikarudi chini.
Afrika.
Lakini aliyesoma physics anajua law of gravity, huwezi kupiga risasi juu. Kwa hiyo skilled workforce tatizo. Kuna issue ya swala elimu ikiwa nzuri inampa mtu uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo ataongea kitu kwa mujibu anavyojua, na ndio elimu kuitengeneza hiyo. Watu waelimishwe kujiamini kwamba mimi kwa elimu yangu hata nikifukuzwa hapa nitakwenda pale nitaishi. Lakini la mwisho, elimu itatupa maadili. Kila mtu kwa nafasi aliyopewa ataitekeleza kwa mujibu wa maadili. Kwa hiyo issue ya kiu ya Dar es Salaam ni issue ambayo inahusu mfumo wetu wa elimu na mabadiliko makubwa ambayo tunataka kuyafanya.
Sio mara ya kwanza kwa kiu kukutana na hizi patashika patashika. Dotto, tumalizie kwa dakika mbili ambazo zimesalia.
Ni kweli na nafikiri msingi wa tatizo ni sio kukuta watu hawana vibali na kadhalika. Nafikiri msingi ni huo kwamba tunawekaje mifumo imara ambayo itakidhi au itasaidia si kizazi hiki tu, lakini hata kizazi kijacho. Na kwa hiyo kwa mfano tumewekaje mifumo ya kusaidia watu kuingia wakiwa na vibali, au tunakimbilia kwenda kuwakamata wakiwa tayari wameshaingia na wamefanya kazi miaka 5. Na nafikiri ndio hiyo kwamba mifumo yetu, mfumo wa elimu, mifumo yetu ya siasa lazima iwe ni mifumo ambayo kwa Kiingereza wanasema ni sustainable, mifumo ambayo itadumu na itaweka uimara katika nyanja zote tulizonazo. Yeah.
Naam, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Tumekuwa tukimalizia kwa kufanya mapitio ya magazeti. Studio hii leo nimekuwa naye Ezekiel Kamwaga, ni mhadhiri mwandamizi hapa nchini, lakini pia nimekuwa naye Dotto Paul, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma. Nimefarijika sana kuwa nanyi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na ni Jumamosi ya mwisho hii ya Februari.
Sasa.
Naam, leo usishangae, kabumbu itaendelea. Kombe la shirikisho mechi mbili zitapigwa. Moja itapigwa Azam Complex Chamazi, KMC, timu ambayo msimu ujao itakuwa ligi kuu Tanzania bara, watakuwa wakiwaalika Azam FC pale ili kusaka nani atakayetinga katika hatua ya robo fainali. Kule Singida, wenyewe wanapenda kuita Singidani na Mfua, shughuli ni baina ya vijana wa Hans van der Pluijm, Singida United wana Alizeti wakiwaalika Polisi Tanzania, mipambano ambayo yote utaishuhudia kupitia Azam Sports 2. Kwa hiyo kama hujalipia kingamuzi chako, fanya hima ili uweze kuona kabumbu kesho. Majimaji Stadium kule Yanga atakwenda kukabiliana na Majimaji katika mchezo mwingine ambao unavuta hisia za wengi kutaka kuona vipi Yanga ataweza kumudu kuendelea kusalia ama naye atafuata nyendo za pacha wake Simba ambaye kwa sasa bingwa mtetezi yupo nje ya mashindano hayo. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Tutakutana tena katika vipindi vingine hapa hapa Azam TV, lakini usiache kufuatilia hizo kabumbu mbili ambazo zitakazopigwa. Kamwaga yeye anajua shughuli yao ya ligi kuu Tanzania bara itapigwa Jumatatu wakiwakabili Mbao hapa hapa Dar es Salaam. Kwa heri kwa leo.
Basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma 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 vuma. Morning trumpet vuma, morning trumpet vuma.